Wengine hata wanaenda kujificha wao wenyewe, ndio walikuwa wanakula zile kware, wanaenda wanaambia watu wajenge mijengo, watawasimamia, kaunti haitawauliza. Pesa ya kaunti lazima ilipwe, nisomeshe hawa watoto. Mtu mmoja, watu wawili hawawezi kuwa tumbo ya Machakos. Wale wanapiga kelele wote, I can tell you for free, ni wezi. Wamezoea kuwakulia kwa mfuko, wamezoea kutumia vijana vibaya. Si mnajua hivyo? Si wanawatumiaga vibaya? Na saa hii wanakasirika kwa sababu mama anawamalizia customers wao. If I empower you, even the security team will not have any problem. Ile mambo mingi ilikuwa inaendelea huko Mavoko, simeanza kwenda chini, na wale wamebaki bado nitawaendea niwachukue. Kwa hivyo wale wako na tabia ya kutumia vijana vibaya, not when I am the governor of Machakos. Hapa kwa city mnaona tumejenga KIPES. Hiyo KIPES ni watu wanakuja kufungua ma industry hapo, na zikifunguliwa zote tano, hiyo ni kazi ya vijana. Unajua mama, baba ama mtoto yule mzuri ni yule atafuti nyumbani, anaenda kutafuta nje, analeta. Sasa hizo company zikifunguliwa hapa, si ni watoto wengi wataandikwa kazi? Na tumekubaliana hapa tutengeneze kitu inaitwa Special Economic Zone, ndio watu waweze kuja kuinvest kwa hii city yetu. On Friday the other investors that are coming there. Kwa hivyo vijana, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu niko na mpango mzuri. Nataka waje wafungue mafactory hapa, na hizi ni light factories, sio zile mzito kama za cement ama nini, ndio vijana wetu waweze kupata kazi, because tukiongea hapa, tukiongea ni kazi, ni kazi, ni kazi. Mimi niliwaambia priority yangu ni maji. Athi River saa hii mnapata maji almost every day. Na maneno ya maji Athi River ninakuja kumaliza. Hospitali mmeambiwa vile najenga mahospitali kila mahali. Kila ingine ni maneno ya agriculture. Agriculture nimeutengeneza Gambios, nimetengeneza wells. Pale Mavoko, East African Portland Dam, tumeweka 200 million to expand. Ndio shida ya maji iweze kuisha. The people of Machakos want service, hawataki kelele. Ama nyinyi mnataka kelele? Hebu nionyesheni kwa mkono kama hamtaki kelele. Mnataka kazi ama mnataka kelele? Mnataka kazi, si ndio? Hao wanaume wanapiga piga kelele huko ovyo ovyo, mtawafanya nini? Mtawafanya nini? Wataenda nyumbani. Wataenda nyumbani. Nionyesheni kwa mkono. June tunachukua Machakos Empowerment. Tunaangalia wale watoto wengi wako na shida shida huku kwa matauni. Na mnajua nimechukua vijana wengi. Na wengi nashukuru Mwenyezi Mungu. Walikuwa mimi hawanifichi, wananiambia mama, mimi nilikuwa mwizi sugu, lakini nimekubali sasa nisome na nipindue maisha yangu. The 1000 youth wako kwa vocational training centers na wanaendelea vizuri. Mwezi wa 4 hapa tukienda kuisha, tutawaita hapa wote tuwapatie certificate. Wale wanaweza kuandikwa tuwaandike. Wale tunaweza kuwapatia vyombo waweze kuanza kufanya kazi, waanze kazi zao. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ninawauliza, tukianza hii maneno ya Machakos Empowerment, yeah, ile inaitwa na watu wa Machakos, Machakos Youth Service, tafadhali leteni vijana.